Yoyo bana, it's chai time. E bana, chai time kwa heshima ya mzee wetu Benjamin William Mkapa, kwa sababu hii ilibidi chai itoke tarehe 23 mwezi wa saba, yani au vipi bana? Lakini itabidi iwe leo kwa heshima ya mzee wetu, miaka 5 tangia kifo chake. Na chai time, nataka nikupe story ya mzee Mkapa akiwa waziri wa mambo ya nje. Lakini kabla ya story ya mzee Mkapa akiwa waziri wa mambo ya nje, na kurudisha nyuma kidogo. Mzee Mkapa wakati anakuwa, by the way, jina lake la Mkapa sio la kutoka kwa baba yake. Unajua sisi makabila mengi sisi tunafuata kwa baba patrilineal, lakini Wamakua wale wanafuata kwa mama. Kwa hiyo jina la Mkapa ni jina la wajomba. Mkapa kutokana na kimo chake alikuwa anapata changamoto sana shuleni, kimo kile na inasemekana ndo alikuwa mdogo wakati anasoma. Akiwa na miaka 11 Mkapa bado alikuwa na mkono wa mwenyewe anasema hata kwenye kitabu chake ukifuatilia, moja katika changamoto ni kwamba alikuwa anaonekana weak, hata kwenye michezo alikuwa participate sana, na vile alikuwa anaonekana mdogo kiumri, lakini pia alikuwa anaonekana mdogo kiumbile, lakini pia walikuwa wanajua kwamba jamaa bado suna hajapita suna. Kabla ya chai nyingine, nataka nikwambie Mkapa alishawahi kuwa afisa wa Wizara ya Mambo ya Nje mwaka 1963, akapewa dawati la Afrika. Kipindi hiko sisi Tanzania tulikuwa wenyekiti wa kamati ya kutafuta ukombozi bara la Afrika, na mwenyekiti wa hiyo kamati alikuwa ni waziri wa mambo ya nje, at the same time pia alikuwa waziri wa ulinzi. Chuma Oscar Salathiel Kambona ndo alikuwa bosi. Sasa Mkapa akapata nafasi pia mpaka kuwa msaidizi wa Oscar Kambona. Kwa hiyo ukiacha mzee Kitwana Kondo, msaidizi pia wa mzee Oscar Kambona alishawahi kuwa Benjamin William Mkapa akiwa mdogo, akapewa dawati pale linaitwa, ile dawati ni kwa ajili ya mambo ya Afrika, inaitwa African Desk. Mzee ndo alipewa. Sasa chai ya leo, mwishoni wa miaka 70, wakati pia bado mzee Mkapa akiwa waziri wa mambo ya nje, tulipata ugeni wa waziri wa mambo ya nje kutokea Ufaransa, akawa ameingia, anaitwa Louis, jina lake la kwanza nakumbuka anaitwa Louis, ambaye huwezi amini mwaka 1982 alijiua mwenyewe, alijishuti akafariki. Yule waziri alivyokuja Bongo, wanafunzi wa chuo kikuu walikuwa wamebeba mabango ya kuonyesha kwamba nyi Wafaransa acheni mambo yenu ya kuwapa pesa mabua wao nini, wanawatesa ndugu zetu Afrika Kusini, kipindi cha apartheid, ile ubaguzi wa rangi pale Afrika Kusini. Sasa yule waziri amekaa anaangalia ile, unajua waziri Mkapa naye kaenda kumpokea, kama nasikiliza, waambie wadogo washushe mabango. Ah, Mkapa kaambia atushushe. Kweli eh, akamwambia nchi huru. Akamwambia ashushe, akamwambia sishushi. Wakampeleka mpaka alipoenda alipofikia ili kusubiria dina nini. Sasa Mkapa akaskuta kwa sijatoa boko hili. Ngoja nimpigie rais.